Kiswahili. Kiswahili ndiyo lugha pekee ambayo huzungumzwa na kueleweka na watu wengi katika nchi nzima. Tangu wakati wa kuanzishwa na kuenezwa kwa utawala wa kikoloni katika karne ya 19 hadi baada ya kupata uhuru mwaka 1961, Kiswahili kimeendelea kutumika kama lugha ya taifa. Ingawa tangu tulipopata uhuru kumekuwa na matamshi mbalimbali ya kisiasa na maagizo ya kiserikali kwamba Kiswahili ndiyo lugha ya taifa, bado Kiswahili hakijatamkwa kisheria kuwa lugha rasmi ya taifa. Ukosefu wa matamko rasmi kuhusu nafasi ya Kiswahili katika taifa letu unasababisha, pamoja na mambo mengine, wananchi kukosa haki, kwani sheria zimeandikwa kwa lugha ya kigeni. Aidha, shughuli mbalimbali za kimahakama za ngazi za juu huendeshwa kwa lugha ya kigeni. Kuwepo kwa mkanganyiko katika mawasiliano rasmi ya kiserikali. Pamoja na ukweli kwamba lugha ndiyo kitambulisho kikuu cha taifa lolote lile, na kwamba Tanzania imeweza kujenga na kukuza umoja wa kitaifa kutokana na matumizi ya lugha ya Kiswahili. Bado kumekuwepo na hisia kwamba matumizi ya lugha ya Kiswahili hayatafanya Tanzania isiwe na maendeleo ya kisayansi na kiteknolojia ya kisasa. Lakini itambulike kwamba duniani kote hakuna nchi yoyote ile ambayo imekuwa na maendeleo ya kuridhisha ya kisayansi na kiteknolojia bila ya kutumia lugha yake ya taifa.
Hivi ulipeleka ule mchango wa vitabu vya Kiswahili shuleni kwenu?
Ndio.
Mdogo wangu, unapaswa kusikiliza ushauri na kufuata mafundisho ili upate hekima itakayokufaa katika maisha yako. Kinachotakiwa kwa mtu ni uaminifu, kwa maana ni heri ya mtu maskini kuliko mtu mwongo. Na hakuna kitu kibaya katika maisha yetu kama uvivu, kwa sababu mtu mvivu hana tofauti yoyote ile na mtu anayeinua mkono wake na kupeleka katika sahani ya chakula, lakini akashindwa kuchukua kile chakula na kukipeleka mdomoni. Hupaswi kuwa hivyo mdogo wangu.
Kaka, kwa nini unazungumza maneno kama hayo? Ile hali mimi sio mvivu na najituma, wewe mwenyewe unajua. Kwa nini unazungumza maneno kama hayo?
Ni kweli, ila tunapaswa kukumbushana kila wakati ili tuishi vizuri na tusijisahau. Binadamu kaumbiwa kusahau, mdogo wangu.
Hapo kaka, nimekuelewa.
Na maneno yanaweza kuwa kama chemchemi ya hekima yenye kilindi kama bahari, kama kijito kinachobubujika maji. Unapaswa kukaa mbali na wapumbavu, Kwa maana maneno ya wapumbavu huleta ugomvi. Kitu cha msingi tunapaswa kuzingatia masomo yetu, kwa sababu ndio urithi pekee tuliobaki nao watakao tukwamua sisi kimaisha.
Kaka, nimeyashika vyema maneno yako, kwa maana upumbavu ni furaha ya mtu asiyekuwa na akili, lakini mwenye busara huchagua njia iliyo sahihi siku zote. Kaka, nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa mdogo wangu.
Kiswahili.
Kiswahili lugha yetu ya taifa, alisema baba yetu wa taifa.
Alisema tuungane.
Tuungane kwa pamoja Tanzania.
Kiswahili.
Kiswahili lugha yetu ya taifa, alisema baba yetu wa taifa.
Alisema tuungane.
Tuungane kwa pamoja Tanzania.
Kiswahili.
Kiswahili lugha yetu ya taifa, alisema baba yetu wa taifa.
Alisema tuungane.
Tuungane kwa pamoja Tanzania.
Kiswahili.
Kiswahili lugha yetu ya taifa, alisema baba yetu wa taifa.
Alisema tuungane.
Tuungane kwa pamoja Tanzania.
Kiswahili.
Kiswahili lugha yetu ya taifa, alisema baba yetu wa taifa.
Alisema tuungane.
Tuungane kwa pamoja Tanzania.
Kiswahili.
Kiswahili lugha yetu ya taifa, alisema baba yetu wa taifa.
Alisema Kiswahili.
Kiswahili lugha yetu ya taifa, alisema baba yetu wa taifa.
Alisema wewe Kiswahili.
Kiswahili lugha yetu ya taifa, alisema baba yetu wa taifa.
Alisema tuungane.
Tuungane kwa pamoja Tanzania.
Kiswahili.
Kiswahili lugha yetu ya taifa.
Kaka vipi? Nini?
Hamna kitu mdogo wangu, ni ndoto tu. Tulale.
Mwalimu Kayamba, nina mazungumzo na wewe.
Yepi?
Hivi unajua mwalimu, mimi nakwazika sana kwa tabia yako.
Tabia gani tena?
Unawezaje kuhamasisha wanafunzi hapa shuleni wakubaliane na somo lako tu na ukataa masomo mengine? Hivi hujui kwamba kwa kufanya hivyo unashusha sana kiwango cha elimu yetu hapa shuleni? Afu kumbuka mwalimu, siku zote ulimi hauna mfupa, lakini ulimi huo huo una nguvu ya kuvunja mioyo ya watu sana. Kwa nakuomba sana mwalimu, uwe makini na mambo yako.
Kama si sawa, si vyema kufanya, na kama si kweli, si vyema kusema. Na hapa ndipo napoamini kuwa mtu hatabadili maisha yake kabla ya kuanza kubadili fikra zake. Unachokizungumza umekijadili katika kiwanda cha akili yako, na kuomba usiniharibie muda wangu. Kama huna cha kuzungumza, unaweza kuendelea na shughuli zingine.
Unapaswa kubadili fikra zako. Hivi unavyodhani wewe, hiyo lugha ya Kiswahili inaweza kumfikisha wapi mwanafunzi ambaye tunamfundisha hapa leo shuleni? Ulimwengu umebadilika sana, na dunia ya sasa unapaswa kujifunza lugha za kigeni ili uweze kujitanua na kujitengenezea uwanda mpana wa fursa za ajira. Asiyesoma huzungumza Kiswahili. Hivi mwalimu, tutawezaje kumtofautisha msomi na mjinga asiyekuwa na elimu?
Kweli nimeamini kumchukia mwenye akili hakuwezi kufuta ujinga wako. Wewe ni mjinga usiyejitambua. Napata shaka na elimu yako, na usichokijua unachokitupa kwa dharau, wenzio wanakiokota kwa furaha. Kila nchi inahamasisha watu wake kulinda mila, desturi na tamaduni zao, ikiwemo na lugha yao. Vipi wewe mtumwa wa fikra, mchache wa kufikiri? Unapaswa kuthamini tamaduni yako na si tamaduni za watu wengine. Acha ukasuku na kufungwa kwenye gereza la giza lisilo na miale ya maono. Nina mambo mengi ya kufanya, samahani.
Meli ya malama kuliko kuzama. Unaonekana ni mtu wa heshima na mwenye maarifa ya ujuzi, lakini kinyume chake ni mjinga usiyekuwa na maarifa ya kufikiri. Napata shaka na taaluma yako.
We mtoto, una uthubutu gani wa kuongea maneno machafu mbele ya mtu mzima kama mimi? Unaonekana kabisa kwamba ni mtoto ambaye huna adabu na haujafunzwa na wazazi wako.
Gome la udi si mnuko uvundo. Ni afadhali ufe kwa wazo linaloishi kuliko kuishi na mawazo yaliyokufa. Wewe ni mwalimu, lakini hujui thamani ya ualimu wako. Jina pekee ninaloweza kukuita ni mfu uliye na fikra zilizokufa.
We mtoto, nitakuadhibu kama wazazi wako hawajakufundisha adabu. Alafu asiyefunzwa na wazazi wake hufunzwa na ulimwengu. Sasa mimi nitakuwa ulimwengu kwako. Lazima uwe na adabu na watu wazima.
Ukifanya maamuzi kuwa mali ya hisia, utapata matokeo kwa kukisia. Huwezi kudharau tamaduni yako na ukathamini tamaduni ya watu wengine. Unachotakiwa kujua ni afadhali uchakaze nguo kuliko kuchakaza akili. Mimi ni Mswahili, najivunia lugha yangu. Wewe je?
Maneno.
Naam mwalimu.
Hizi lugha zote za kigeni ikiwemo ya Kiingereza bado zimeendelea kuwa kikwazo katika maendeleo ya lugha yetu ya Kiswahili. Kumekuwa na kasumba inayoendelea katika jamii na hata katika ofisi zetu za kikazi. Mtu akizungumza Kiingereza huonekana msomi aliyebobea, na wewe utakayezungumza Kiswahili utaonekana huna elimu na kuonekana kituko kwa wazungumzao Kiingereza.
Sasa mwalimu, tunafanya jambo gani ili kuondoa hii hali? Kwa maana hili ni tatizo.
Ni kweli jamii na hao wanaojiita wasomi wanapaswa kubadili fikra zao. Kwa mfano, watu wa China. Watu wa China wameipa hadhi lugha yao na wana maendeleo makubwa na hata wataalamu wanao wa kutosha.
Sasa basi, tunapaswa kuithamini lugha yetu ya Kiswahili.
Mwalimu, tunawezaje kuithamini lugha yetu ya Kiswahili ikiwa elimu ya ngazi za juu imefanywa kama somo na lugha za kigeni zimeshika hatamu kuwa lugha za kufundishia? Hii mi naona ni sababu ya ukosefu wa wataalamu wa kutosha, kwa maana sisi tunajifunza kukariri ili kuweza kujibu tu maswali ya mitihani. Hatujifunzi kuelewa kile tunachokisoma, na hili ndio tatizo kubwa.
Kweli kabisa. Maneno. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanikiwa kuwaleta watu pamoja kwa kutumia lugha ya Kiswahili na wakapambania uhuru, na hata mikutano yake yote alifanya kwa lugha ya Kiswahili. Watu wameshindwa kufahamu kitu kimoja. Hizi lugha zote za kigeni ni sawa na nguo za kuazima, na kuna msemo unaosema nguo ya kuazima haistiri makalio. Maneno, unaweza kuendelea na shughuli zako, au kuna jingine?
Hapana.
Haya.
Napaswa kukueleza jambo rafiki yangu. Unajua, Kiswahili ndio lugha pekee ambayo inazungumzwa na kueleweka na watu wengi katika nchi hii. Na tangu kuanzishwa mpaka kuenea kwa serikali ya kikoloni katika karne ya 19 mpaka pale tulipopata uhuru wetu mwaka 1961, Kiswahili kimeendelea kutumika kama lugha ya taifa. Na ingawa baada ya kupata uhuru kumekuwepo na matamshi mbalimbali ya kisiasa pamoja na maagizo ya kiserikali kwamba Kiswahili kitumike kama ndio lugha yetu ya taifa, lakini bado hakuna tamko lolote la kisheria linalothibitisha kwamba Kiswahili ndio lugha yetu rasmi ya taifa. Kutokuwepo na tamko lolote kuhusu nafasi ya Kiswahili juu ya taifa letu kunasababisha mambo mengi sana. Jambo la kwanza, wananchi kukosa haki zao. Hii ni kwa sababu sheria imeandikwa katika lugha za kigeni. Aidha, matumizi ya lugha za kigeni katika kuendesha shughuli za juu za kimahakama. Jambo la pili, kuwepo na mkanganyiko wa mawasiliano rasmi serikalini. Na pamoja na ukweli kwamba lugha ndio kitambulisho kikuu cha taifa lolote lile hapa ulimwenguni, na kwamba Tanzania imeweza kupiga hatua katika swala la ushirikiano na umoja katika ngazi ya taifa kupitia lugha yetu hii adhimu ya Kiswahili. Lakini bado kuna hisia tofauti kwamba matumizi ya lugha ya Kiswahili katika shughuli zetu za kitaifa Tanzania kutasababisha sisi kukosa maendeleo yoyote yale ya kisayansi na kiteknolojia ya kisasa. Ingawa inatambulika duniani kote kwamba hakuna nchi yoyote ile ambayo imepata maendeleo ya kuridhisha ya kisayansi na kiteknolojia bila kuwa na lugha yake ya taifa. Haya yote nimenukuu katika sera ya utamaduni ya mwaka 1997 sura ya 3. Sijui unajifunza kitu gani hapo ndugu yangu.
Ndugu yangu Imani, siku zote ada ya mjinga unena tu, ila muungwana huwa ni vitendo. Mi nadhani tunahitaji nguvu ya ziada kulikamilisha hili, na ifikie hatua hii dunia yote ijue kuzungumza lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Nikiwa na maana tunapaswa kubadili fikra zetu na kukifanya Kiswahili kuwa lugha rasmi katika nyanja zote, nyanja za kiuchumi, kisiasa, kielimu, kiutawala na hata kiutamaduni pia. Hapo tutakuwa tumekata mzizi wa fitina.
Nadhani nimekuelewa ipasavyo. Na siku zote wahenga wanasema kupotea njia ndio kutambua njia. Tunapaswa kusimama na lugha yetu. Hata mimi ninaiunga mkono hoja yako ndugu yangu.
Ni kweli, lakini tukumbuke siku zote jasiri haachi asili, na sisi asili yetu ni Kiswahili. Tusije kuwa watumwa kwa kukataa mila yetu, kufuata mila na desturi za watu wa magharibi. Mimi nahisi kwetu itakuwa ni hasara.
Nafikiri nimekuelewa ipasavyo ndugu yangu. Tafanyia kazi maneno yako.
Basi sawa, itakuwa ni vyema sana. Tunaweza tukaenda.
Wewe wadau, sema unajua nini? Leo nataka niwapeni vitu vionjo vionjo vitamu nini vile vitu vikali. Si unajua? Maana naona kama mmekaa kinyonge sana.
Kaa kinyonge au sio?
Oa, sasa sikiliza mwanangu, au sio? You my talent, my African baby yo. You dey make me sing na Monica Songio.
Acha wewe.
Oh my sweetie sweetie nakupenda lady yo.
Wewe.
Chonde usini chiti nikaumia mwenzio.
Twende.
Monica Ibe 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 Monica Ibe Bebe Monica Ibe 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 Monica Ibe Bebe Ibe Monica Ibe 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 Monica Ibe Bebe my sweet love, sweet love, my banana, you go look.
Jamani mabesti uko ni kwangu napata mateso kwa mama mkwe wangu mie. Jamani mabesti uko ni kwangu mie.
Oh, vipi huyo?
Napata mateso kwa mama mkwe wangu mie. Naenda kuoga mama mkwe ananifuata. Natoka kuoga amedondosha yake kanga. Napata majaribu mama mkwe ananipenda. Napitia maswaibu nakataa ufuta. Oya! Niaje wanangu? Sana. Naona mmetulia. Harakati au sio? Mishe vipi?
Kama kawaida.
Sema nini? Nimefika zangu pale hivi. Nasikia my sweet love, sweet love, my banana. Nikasema oya, kuna ndizi humu.
Nilikuwa nawapa ladha wadau.
Sema nini wanangu? Safi sana. Ila kuna kitu kimoja nataka niwaelekeze. Umeona hapa hivi? Yaani kuna maongezi fulani mlikuwa mnaongea Kiingereza Kiingereza sijui. Hizo lugha za kigeni sisi haitakiwi tuzipe nafasi. Sisi lugha yetu Kiswahili na ndio lugha mama na ni lugha pendwa katika nchi hii, na ndio inatakiwa tuitumie kwenye kila jambo. Sijui mmenielewa vizuri.
Nakupata.
Sasa kuna kitu kimoja inatakiwa tufanye. Kama ilivyo ada, nataka mashairi kama kawaida. Tunashindana ili kutoa radha. Ila kuna kitu kutakuwa kuna mabadiliko madogo tu. Sijui mmenielewa vizuri. Leo tunaongea juu ya lugha yetu Kiswahili.
Kama namuelewa.
Kama nilivyosema awali, ndo lugha mama na ni lugha pendwa kwetu sisi. Na nahodha wa mashairi haya nitakuwa mimi mwenyewe. Kama ilivyo ada, manahodha wengi huwa chombo huenda mrama. Hivyo basi tunapaswa kuzingatia ulali wa vina na mizani. Sijui tumeelewana vizuri?
Tumekusoma twende.
Sio kwamba nawasema, ila nawaelekeza. Side boy.
Yeah.
Anzisha mwamba.
Kiswahili lugha pendwa kwa wazee na vijana. Desturi sije pondwa tukabaki kwenye kona. Kiswahili kikilindwa kitakuwa kwa mapana. Kisamini tamaduni, Kiswahili lugha yetu.
Oya!
Piga kelele mwanangu, piga kelele mwanangu, piga kelele mwanangu.
Oya!
Piga kelele, piga kelele.
Anayefuata.
Tusije kutia doa kujifunza Ulaya, dhorobani kujitia tukapoteza himaya. Tushike yetu nia kwa umoja wenye ria, Na kamwe sitapotea kwenye mila za wageni.
Oyo.
Sema sasa wewe, piga
Sema unajua nini mwanangu?
Oya.
kelele wewe mwanangu.
Wewe ulileta mada.
Ha?
Nataka nikusikilize wewe, afu mimi ndo jembe la mwisho, au sio?
Twenzetu.
Em tupe.
Hakika mmenigusa kukinena Kiswahili. Tusivae usasa kudharau ya awali. Najitoa kwa hamasa kukisema Kiswahili. Na wanaopenda anasa na waita ndimi mbili. Pigeni makofi
Oya
Sema sasa mwanangu, mimi
jamani.
oya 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 oya.
nakuelewa mwanangu.
Oya.
Mimi nakubali.
Haina kufeli.
Nakubali.
Sasa
Sema nini wazee? Huu mshikaji kaua, au sio? Mimi nataka niue sasa zaidi, au sio?
aha.
Yani kama vile bado hamjanikosha kosha kwenye moyo, si unajua? Ila sasa mimi nataka nivunje, au sio?
Nakubali yeye. Ha?
Nataka niachie mambo. Au sio?
Sasa mimi nataka uvunje sasa ili tuweze kuona
Kwamba unyama.
Nataka niache maunyama hapa, au sio?
unyama wako sasa.
Sasa nisikilizeni. Au sio? Na ihasa serikali kutazama kwa makini, kuongeza na makali kuwabana wazabuni, lugha
Woo! Ha?
Yeah.
zao weka mbali, Kiswahili karibuni, lugha yetu inatosha, Kiswahili kina ha.
Sema sasa.
Oya!
Oa,
Nakubali wewe ni
Oya!
nimeua?
mwamba mwanangu, wewe ni mwamba.
Umo umo.
Mwanangu, sikutegemea kabisa.
Wasema sema nini wanangu? Hivyo ndio inatakiwa. Yaani hapa kijiweni muda mwingine tukikutana kama hivi, tunaongelea lugha yetu Kiswahili. Umbo ndio inatakiwa tuishi sisi. Tunakaa kijiweni kama hivi tunaongelea Kiingereza rafiki yangu. Sisi tunatakiwa tuongelee lugha mama, lugha ya nchi yetu hii, lugha ya taifa. Tutafute maisha kupitia lugha yetu. Kwani wewe mwanangu ukikaa kuchora ukatumia lugha yako ya taifa lako, hauwezi ukauza ngoma mwanangu?
Sijui uga nakwama wapi jamaa wangu.
Sasa sikilizeni niwaambie. Sasa hivi mikakati ipo hivyo wanangu. So mimi tu, mimi naweza nikaongea afu mkanichukulia kama vile yule pale mgaigai kwamba ile Mswahili ndo lilo nyingi. Sasa mimi sipo hivyo, mimi na akili timamu. Sema nini wanangu? Mimi naingia hivi juu. Naenda kuwacheki washikaji.
Haina noma.
Si tuko kwa hapa.
Haina noma, tutachekiana sasa.
Tulia kwa hapa.
Poa.
Poa poa.
Oa. Sema mimi hata sikutegemea kabisa. Yaani unajua jamaa kwa jinsi ninavyomjua, jamaa yule pale unajua bomu yule. Ila kuna kitu fulani ambako yani kuna kitu ambacho yeye kafanyaje? Katuelekeza hapo mwanangu. Na kitu ambacho nimejifunza au tumejifunza hata si wenyewe, au unasemaje?
Mheshimiwa, unadhani kwamba pale shuleni kuna mtu ambaye anapendezwa na tabia zake? Tumejaribu sana kumshauri kwamba abadilike kwenye tabia zake, lakini bado mwalimu huyu hataki kubadilika. Na hapo ndipo anaponifanya niamini kwamba tabia ya mtu ni sawa na ngozi, kamwe haiwezi kubadilika, na chombo cha kuzama hakina usukani. Mwalimu Kayamba ana lengo la kuizamisha shule yetu kitaaluma.
Ni heri kuwa na jeshi la kondoo linaloongozwa na simba kuliko kuwa na jeshi la simba linaloongozwa na kondoo. Nikiwa kama afisa elimu wilaya, sintamuacha mwalimu yeyote yule anayetaka kuiangamiza taaluma katika wilaya yetu. Mimi siku zote namuogopa simba na meno yake peke yake, na kamwe simuogopi binadamu kwa maneno yake. Na hili swala unalonieleza hapa nitalivalia njuga kisawasawa.
Yeye hujiona kwamba yuko sahihi kwa kile anachokifanya. Pale shuleni ameshawaaminisha wanafunzi kujali masomo yake tu na si masomo ya walimu wengine. Falsafa zake zimewapeleka katika bahari ya kufikirika, bahari ambayo mawimbi yake yamewapeleka katika ulimwengu wa giza. Napata shaka na matokeo ya mtihani ya mwaka huu.
Nadhani huyu mwalimu Kayamba amechanganyikiwa, sio mzima. Na anachokifanya kwa sasa kwa wanafunzi wetu, anawalisha unga wa ndwele, cheupe kionekane cheusi na kile cheusi kionekane cheupe kwao.
Haswa.
Hili sintakubaliana nalo hata kidogo. Hakuna asiyejua Kiswahili kipo na ni kweli ndo lugha yetu mama ya taifa, lakini hakitaweza kutufikisha mahala popote. Hivi mwalimu, unadhani mimi ningesoma Kiswahili peke yake kingenifikisha wapi? Unadhani ningeweza kupata nafasi ya kwenda kusoma nchi za nje?
Amna.
Sasa hili sitalipa nafasi kwake hata kidogo.
Mimi nadhani anataka kuyavuka maji asiyoweza kuyaoga.
Haswa.
Ni heri ya lawama kuliko fedheha. Alichoshindwa kukijua yeye Mwalimu Kayamba ni kwamba siku zote hogo aliogoki mpaka kwa hogo jenziwe. Sasa nitamuonyesha kwamba tonga si tui
Sawa mheshimiwa, mimi naomba tu nikuache kuendelea na majukumu yako kwa sababu watu kama nyinyi huwa mna majukumu mengi sana.
kabisa. Na hapa shani vuruga.
Siku njema.
Nikutakie nikushukuru. Mwalimu Kayamba,
Naam,
nina machache nahitaji kuzungumza na wewe.
ndiyo
Hivi mwalimu, kwa nini unakiuka miuko ya walimu?
kiongozi wangu, bado umenifumba maana. Naomba uniweke wazi ili niweze kukuelewa vyema.
Yaani dakika hii ninapozungumza na wewe hapa, faili lako liko halmashauri, tunakujadili kwa sasa. Yaani tunapokea malalamiko mengi kutoka sehemu tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti. Hivi kwa nini unataka kuishusha taaluma katika wilaya yetu? Yaani wewe unawahamasisha wanafunzi kupenda somo lako peke yake la Kiswahili na haya masomo mengine wayadharau. Kwa nini unafanya hivi?
Hakuna ukweli katika hayo uliyoyasema. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili, nafundisha kwa kufuata miongozo na misingi ya ufundishaji.
Usiwafanye watu ni wapumbavu wasiojielewa. Wewe ni mtu mzima, unapaswa kufahamu hilo unalolifanya ni sahihi au la si sahihi. Na ukae ukijua mtaka nyingi na saba humfika mwingi msiba. Hilo ni angalizo tu. Unaweza kuendelea na shughuli zako. Nimemaliza, unaweza kwenda.
Ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, nimewaita hapa leo kwa sababu nahitaji kuongea jambo na nyinyi. Mnajua umoja, utulivu pamoja na mshikamano ambao Watanzania tunajivunia vimetokana na utamaduni mzuri tuliojijengea. Nguzo za utamaduni huu ni pamoja na mila na desturi, lugha, sanaa na michezo, utunzaji wa mazingira, vielelezo vingine vya utamaduni pamoja na historia yetu. Hata hivyo, utamaduni ulikuwa haupewi kipaumbele katika mipango yetu ya maendeleo. Ila nafurahi kwamba sera hii inatoa upeo na kuanzisha mfumo ambao utaliwezesha taifa kujenga na kuimarisha utambulisho wake pamoja na kujenga utamaduni huru na si utamaduni huria. Haya yote nimeyanukuu katika sera ya utamaduni ya mwaka 1997 katika ukurasa wa dibaji. Mnapaswa kufahamu kwamba nchi yoyote ulimwenguni ambayo inahitaji kupata maendeleo na kukua kiuchumi ni lazima ithamini utamaduni wake. Isitoshe, lugha ndio kitambulisho kikuu cha nchi husika. Na sisi tukiwa kama Watanzania tunapaswa kuthamini lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, mnapaswa kufahamu kwamba sera ya utamaduni ndio iliyobeba sera ya lugha yetu. Hivyo basi, tukiwa kama Watanzania tunapaswa kujifunza ili kwamba ifikie wakati mtu aone fahari kuzungumza lugha yake adhimu ya Kiswahili. Kwa haya machache niliyoyazungumza, Ningeomba kila mmoja wetu akayafanyie kazi ili kwamba ifikie wakati dunia nzima izungumze lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumaini, unaenda wapi saa hizi na jua lote hili?
Naenda hapo dukani kuangalia kwamba naweza kupata chakula cha mchana.
Ah, ina maana mnaenda kupika.
Ndio.
Kwa hiyo kaka yako yupo nyumbani?
Hamna. Nimemwacha akiwa ameondoka, eti amepeleka vitabu vya Kiswahili. Yaani kila siku anazungumzia Kiswahili, hata kumuelewa mimi simuelewi kabisa.
Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Kaka yako sio mpumbavu na wala sio mtu aliyetokwa na akili. Alafu usichokijua kile anachokipambania kaka yako, na mimi ni miongoni mwa wapambanaji wa kitu hicho. Sisi tunapaswa kuithamini lugha yetu ili kuipa thamani na wengine waithamini vile vile. Kuna kitu unapaswa kukijua. Lugha ni utamaduni wa taifa letu, lakini mbali na hivyo ni utambulisho tosha wa hili hili taifa letu.
Unachokizungumza nimekielewa kakaangu. Lakini sikioni Kiswahili kuwa lugha ya ushindani inapofikia fursa ya ajira katika ngazi ya kimataifa.
Kiswahili kina thamani na hadhi kubwa katika nchi yetu, hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Hebu tazama, mataifa mbalimbali yameanza kujifunza lugha yetu. Kwa nini sisi tusiithamini na kuipa hadhi ya juu? Labda nikwambie kitu. Leo tenda kile watu wasichokitenda, ili kesho utende lile wasiloweza kulitenda. Hivyo tunapaswa kupambana na kuhakikisha Kiswahili kinakuwa na kuthaminiwa kama lugha.
Kaka zangu, kuwa tajiri si kile ulicho nacho mkononi, bali ni kile ulicho nacho moyoni. Tunapaswa kuithamini lugha yetu na kuhakikisha tunaishi ndani ya tamaduni zetu. Hapa tutafika mbali na kuliweka huru taifa letu.
Ila unawezaje kuzungumza maneno yote haya na ili hali umri wako bado mdogo?
Kuwa na umri mkubwa si kigezo cha akili. Wapo wengi watu wazima hutenda watendayo watoto, na kuna watoto hutenda yanayopaswa kutenda na watu wazima.
Safi sana. Hapo sasa nimekuelewa, lakini ningependa kukufahamu. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Jina langu ni Chilolo, mwanafunzi wa darasa la pili. Na jambo la mwisho ninalopenda kuambia, muda una kikomo, na kamwe usipoteze muda wako kuishi maisha ya watu wengine. Mimi ni Mswahili na Kiswahili ndiyo lugha yangu ya elimu.
Tumaini, umeelewa aliyozungumza Chilolo?
Kwa hakika moyo wangu umefunguka. Tunapaswa kupambania lugha yetu kwa maana ni utamaduni wenye thamani kubwa kwetu.
Sasa umeanza kukua.
Jumbe,
Niambie mwanangu.
unajua ni mshikaji ambaye kuna vitu ambavyo jana uliviongea nikaviona vitu vya maana sana. Hivi unajua naona leo nimepita pita katika mitaa mingi nakuta sehemu nyingi zimeandikwa kwa Kiingereza. Sawa? Mfano nimekuta kwenye kuna ni mingi sana frame nyingi sana zimeandikwa saloon. Sawa? Unakuta sehemu imeandikwa bucha. Sawa? Sasa kwa mtu ambaye hajasoma pale ataelewa nini?
Inakuwa ngumu.
Kwani ukiandika kwa Kiswahili sehemu ya kunyolea kuna shida gani? Au ukaandika hii sehemu tunauza nyama, ina maana upate wateja?
Tunauza nyama.
Wewe umeandika pale bucha, kwa mpaka mzungu atakapotoka Marekani aje pale aje kununua nyama, wewe uuze wewe vitani.
Ina maana humu wateja hamna.
Yaani nashangaa sana. Unajua ni kitu ambacho kinashangaza. Yaani kwa nini sisi Watanzania tunapenda kukipa Kiingereza kipaumbele kuliko lugha yetu ya Kiswahili? Mtu anaandika no smoking. Kwani ukiandika pale usivute sigara, mtu akuelewi? Watu wengi hawajasoma. Mtu kaingia na sigara lake ofisini aelewi, vuvu kavuta moshi, unaanza kukohoa. Unakohoa nini? So umeandika mwenyewe pale no smoking, haelewi.
Upo sawa sana ndugu yangu.
Inanishangaza sana.
Unajua hilo swala mimi huwaga linanihuzunisha sana yani. Huwa linanihuzunisha sana. Tena zaidi ya sana. Ukipita sehemu mbalimbali kwenye mashule huko, kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za juu, unakuta mtu kazungumza Kiswahili, kapigwa ubao mmoja mkubwa sana hapa kwamba huyo kafanya makosa na anahitaji kuadhibiwa, Kaongea Kiswahili.
Kaongea Kiswahili.
Unaendesha zako gari, upo kwenye barabara, unakutana na sehemu imeandikwa stop. Aliyakuwa sio kwamba madereva wote wameenda shule, halafu isitoshe ile lugha haina umuhimu sana kwenye nchi yetu.
Upo sawa, upo sawa kabisa.
Kwa nini wasiandike tu simama,
punguza mwendo?
Sijui tumeelewana. Sasa wewe utasema kwamba wewe Mtanzania unaenda kujivunia kipi cha ziada?
Mtu ana biashara yake, bango anaweka Kiingereza. Haya, mtu kama hajasoma tayari sisi sasa hivi ni watumwa.
Na yeye anawasubiria wazungu. Itabidi awasubirie wazungu
ndio waje
waje kununua bidhaa.
Lakini mtu aliyetoka Mabama hawezi kufika pale akajua alichokiandika, atapita. Si ndio hivyo?
Sasa na huyo huyo aliyetoka Mabama anakuja kuonekana pale katika ile bidhaa mwenda wazimu, yani mtu ambaye hana akili kwa sababu hajui Kiingereza.
Ndio yale mshikaji kaingia duka la madawa, kakuta pale mlangoni pameandikwa pushi. Yeye akavuta, kangoa na mlango. Sasa aliyeharibu ule mlango ni wewe uliandika Kiingereza ama ni yule aliyevuta ule mlango?
Pale mharibifu ni wewe uliyeandika.
Sasa nani?
sababu Aliyevuta yeye ana uelewa huo wa lugha za kigeni.
Inashangaza sana. Yaani sijajua ni kwa nini Watanzania tunapenda kuwapa kipaumbele wenzetu wa nje kuliko ni sisi. Kwa nini lugha yetu tusiipe kipaumbele na kwa nini tukipe kipaumbele Kiingereza? Yaani mimi hicho kitu ndio ambacho kinaniuma mpaka sasa hivi.
Yaani kuona kwamba wenzangu na nyie mmeliona hili swala na mmeliwekea manani kulipambania. Sababu mimi nilikuwa nahisi labda ni mimi tu niliyeshtuka.
Wanafunzi, ninyi ni taifa la kesho. Taifa linawategemea. Leo nimekuja kuzungumza na nyinyi, naomba mnisikilize kwa umakini sana. Kila mwenye hekima ana uwezo wa kuiteka ngome ya mwenye nguvu, na vile vile ana uwezo wa kuiporomosha ngome ambazo anazitegemea. Nikiwa kama afisa elimu wa wilaya, sintakubali kumuona mtu yeyote anataka kuishusha taaluma katika wilaya yetu. Leo kuna jambo naomba niwaambie, hili linaweza likawasaidia katika maisha yenu.
Yeyote achungaye kinywa chake na yeyote achungaye ulimi wake, huyu anajiepusha katika matatizo. Mnapaswa kuithamini lugha ya Kiingereza, kwani hii lugha ya Kiingereza ina fursa nyingi sana za ajira, na kamwe hatuwezi kuzalisha wataalamu ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili peke yake. Nyamazeni basi mnisikilize, bado hamjajua pointi yangu ya msingi ni ipi. Kwa maana Kiingereza ni lugha ambayo ina fursa nyingi za ajira. Hivyo basi, kuanzia hivi sasa ninapozungumza na nyinyi, Mwalimu Kayamba hatutakuwa naye. Hivi nyinyi vijana wa sasa mkoje? Mimi bado sijamaliza kuongea, mnazomea, hamjajua nini nataka niseme jamani. Sijamaliza. Hebu naomba mnyamaze basi kidogo, tulieni nimalize pointi yangu kwanza ili muisikilize. Hata Helen aliwahi kusema, keep your face towards sunshine, you cannot see the shadow. Hili mnapaswa kuliweka akilini. The secret of success is consistency of purpose. Mnapaswa kufanya bidii katika kujifunza.
Samahani kidogo kukusumbua.
Bila samahani.
Afisa elimu, ulituambia kwamba keep your face to sunshine and you cannot see the shadow. Ila ninachokiona hapa, tutapofuka macho na kushindwa kuona mbele. Nikiwa na maana, huwezi kukimbia kivuli chako wewe mwenyewe, na lugha ni sawa na vivuli vyetu sisi wenyewe. Tunapaswa kuithamini na si kuitelekeza.
Anayoyazungumza Imani yuko sahihi. Afisa, hatuwezi kuacha tamaduni zetu na kufuata tamaduni za watu wengine. Kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyopambana kuondoa wakoloni, vivyo hivyo tunapaswa kupambana na kuisimamisha lugha yetu. Hatupaswi kabisa kuwa watumwa wa fikra.
Nawasikitikia sana kuona mnakosa maarifa yaliyo sahihi. Nyinyi bado ni wanafunzi, na isitoshe bado ni wadogo sana, bado hamjajua hii dunia hii ina rangi ipi. Cha kuwashauri, mnapaswa kubadili fikra zenu.
Afisa elimu, labda nikwambie jambo. Siku zote kivuli cha fimbo hakimfichi mtu jua, na Mwalimu Kayamba yuko sahihi kwa kile anachokiamini. Anachokifanya Mwalimu Kayamba, yeye hatufunzi kuchukia lugha ya Kiingereza pamoja na lugha zingine za kigeni, ila anachotufundisha yeye ni kuthamini utamaduni wetu. Sioni kama kuna jambo anakosea hapo.
Haswa kiongozi wetu, unapaswa kulitafakari hili na kulifikiria kiundani zaidi. Hakuna taifa lolote lile lililoendelea bila kuthamini tamaduni zake, na taifa lililo huru ni lile linalozungumza lugha yake, kwa maana lugha ni utambulisho wa taifa.
Na vipi sisi tuzungumze Kiingereza au Kifaransa aliyakuwa sisi ni Watanzania? Hapa tunapaswa kupangalia kwa umakini.
Sasa naomba mnisikilize kwa makini. Mpumbavu yeyote anayetumia methali ni kama mlevi anayejaribu kung'oa mwiba kwenye mikono yake. Nyinyi mnazungumza vitu msivyovielewa. Na niwape tahadhari kwa sasa. Kama mtaendelea na hiyo misimamo yenu, nitajua nini cha kuwafanya. Wajinga wakubwa hivi. Tokeni mbele yangu. Angalieni macho yao kwanza.
Wanafunzi wenzangu, sisi sote tumezaliwa tukiwa wajinga, ila tunahitaji bidii kidogo tu ili tuweze kuwa na maarifa, ama tunahitaji bidii kubwa sana tuendelee kubaki wapumbavu. Tunapaswa kufahamu kwamba sisi ni viongozi wa taifa la kesho, na nchi inahitaji kiongozi ambaye atafuata na kuzingatia misingi sahihi ya uongozi wake katika taifa lake. Dunia inapaswa itambue kwamba Kiswahili ni lugha, tena ni lugha inayojitosheleza na kukidhi haja ya kimawasiliano. Tutapambana kuhakikisha Mwalimu Kayamba anarudi na Kiswahili kinazidi kushika hatamu.
Jamani, yote yaliyotokea hampasi kufanya fujo wala maandamano. Sasa basi, kinachotakiwa ni kutoa elimu, kwa maana elimu ndiyo silaha pekee itakayotoa mabadiliko.
Mwalimu, amani haipatikani ila kwa ncha ya upanga. Tunapaswa kuandamana ili kumuonyesha afisa elimu alichokifanya sio sahihi.
Moto hauzimi kwa moto, bali maji pekee ndio hutumika katika kuuzima moto uliowaka. Ninazungumzia maji, ndiyo elimu. Hampaswi kuwa na hasira, kwa maana hasira huleta maangamizi.
Mwalimu, tunapaswa kufanya jambo ili haki ionekane, kwa sababu hakuna baya lolote ulilofanya zaidi umekuwa kutufunza tu sisi. Sasa iweje leo uonekane mkaidi na msaliti wa maadili? Mwalimu, tunapaswa kufahamu kwamba mtumwi wa kunga haambiwi maana.
Mvumbika pevu hula mbivu na mvumbika changa hula mbovu. Mnapaswa kuwa watulivu na uvumilivu katika hili. Hakuna jambo lililokuwa na mwanzo likakosa mwisho. Tunapaswa kuwa wavumilivu katika hili. Kila kitu kitakaa sawa.
Mwalimu, kwa sasa tunapaswa kufanya nini?
Kuyashika mafundisho na kutoa elimu kwa wengine. Mnapaswa kujua ya kwamba tatizo halitatui tatizo. Mnaweza kwenda nyumbani kupumzika.
Sawa mwalimu, tukushukuru na tukutakie siku njema.
Amina.
Twende ndugu yangu.
Ninyi tena. Haya, leo mna changamoto ipi vijana wangu?
Afisa elimu, kiukweli nafsi zetu zinaumia sana kwa kile kinachoendelea kwa mwalimu wetu. Yeye hutufunza sisi kuthamini utamaduni wetu, ikiwemo lugha ya Kiswahili. Sasa ni vipi mtu aonekane mkosefu kwa kutenda jambo lililo sahihi?
Ni kweli kiongozi wetu. Mwalimu Kayamba aliwahi kutufundisha mtumai cha ndugu hufa maskini. Hakutufundisha ukaidi, kudharau tamaduni nyingine.
Kwa misimamo na ujinga mliopandikizwa ndani ya vichwa vyenu, baadaye ninyi ndiyo mtajiita wanaharakati ambao mnaweza mkafanya vitu vya hovyo vinavyoweza kutoesha amani katika taifa letu. Muda una thamani kubwa sana. Mnapaswa kutumia muda wenu vizuri na sio kufikiria vitu ambavyo havina maana kwenu.
Afisa elimu, neno lisemwalo kwa wakati sahihi ni kama nakshi ya dhahabu juu ya madini ya fedha.
Ni kweli Imani, umenena vyema. Onyo la mwenye hekima kwa mtu msikivu ni bora kuliko pete na vito vya dhahabu. Tukutakie siku njema, afisa elimu.
Kiongozi, pasipo na uongozi taifa huporomoka. Uadilifu wa wanyoofu huokoa katika hatari, lakini wafitini hunaswa kwa tamaa zao wenyewe. Wewe si muungwana na hupaswi kuwa kiongozi katika taifa letu hili.
Mwalimu Kayamba, sio kila kitu lazima uongee.
Na
Kimya ni busara, na unapaswa kutambua sio kila kitu kinahitaji majibu. Mwenye hekima moyoni hutii amri, lakini mpumbavu aropokaye mara zote huangamia.
maneno ya mwadilifu ni kama fedha iliyo bora. Huwezi kudharau tamaduni yako na kuthamini tamaduni za watu wengine. Huu ni utumwa.
Ulichokisahau, maisha ni vile wewe unavyoishi na yale uyatendayo. Ipo hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Na kushangaa kukuona mtu mzima uliyekosa maarifa. Labda nikwambie kitu kimoja. Hicho unachokipigania ni sawa na mpofu anayetangatanga ndani ya chumba cha giza. Unang'ang'ania mfupa ambao alishaushindwa fisi. Wewe utauweza?
Uzalendo hujengwa katika moyo, na mwenye moyo wa busara huthamini kilicho chake. Unapaswa kujua kitu kimoja: mjinga asiyejijua kuwa yeye ni mjinga, akielimishwa huwa mwerevu. Lakini mjinga anayejijua kuwa yeye ni mjinga atabaki kuwa mpumbavu milele. Nikutakia siku njema.
Bibi, kwa nini wewe unapenda kuzungumza lugha ngeni kuliko lugha yetu ya taifa ya Kiswahili?
Chilolo mjukuu wangu, lugha za kigeni ni lugha za kimataifa. Unapaswa kujifunza kwa bidii ili uweze kuzungumza vizuri lugha hizi. Na hii mjukuu wangu itakusaidia wewe kuonekana ni msomi uliyebobea.
Ina maana Kiswahili sio lugha ya wasomi?
Simaanishi hivyo mjukuu wangu. Isipokuwa unapozungumza Kiswahili Hutaonekana wewe ni msomi uliyebobea. Matokeo yake utaonekana ni mtu tu wa kawaida, yani upo upo tu usiye na elimu.
Lakini bibi, sisi ni Waswahili na Kiswahili ndio lugha yetu. Kwa nini tunashindwa kujithamini na kuwapa thamani mataifa mengine?
Chilolo bibi, huna unalolijua hapo ulipo, na isitoshe wewe ni mdogo sana. Unachotakiwa sasa hivi cha kuzingatia ni yale masomo yako unayojifunza shuleni. Sawa bibi?
Sawa bibi, ila mwalimu alishawahi kutuambia kuyajua mengi ni hekima na kujijua wewe mwenyewe ni maarifa makubwa. Unapaswa kulitafakari hili.
Chilolo mjukuu wangu, una maana gani kuuliza maneno yote hayo?
Mahusiano kati ya samaki na maji yanafaa kukufunza kuwa usaliti upo pale ambapo maji yatatumika kumpika samaki. Bibi, wewe ni maji na samaki ni lugha yetu ya Kiswahili. Hivyo jitihada zako zipo katika kuvunja na kuharibu tamaduni zetu.
Nyamazeni basi mnisikilize, bado hamjajua pointi yangu ya msingi ni ipi. Kwa maana Kiingereza ni lugha ambayo ina fursa nyingi za ajira. Hivyo basi, kuanzia hivi sasa ninapozungumza na nyinyi, Mwalimu Kayamba hatutakuwa naye.
Uadilifu huwalinda wenye mienendo mnyoofu, lakini dhambi huangusha waovu. Unapaswa kuendelea kupigania kile unachokiamini. Anayevunja nyumba yake atambua upepo. Mpumbavu atakuwa mtumwa wa wenye hekima.
Ni sahihi unachozungumza, ila unawezaje kuzungumza maneno yenye busara kiasi hicho ili hali umri wako bado mdogo?
Umri wangu usikushangaze kwa mimi kuzungumza maneno kama haya. Jua ya kwamba baraka za Mwenyezi Mungu ndio ziletazo fanaka.
Nimekuelewa mdogo wangu.
Thamani ni kuthamini kilichokuwa cha kwako, ya kupasa kuamini kufika safari yako. Nilifunzwa darasani, imani ni mwendo wako. Kiswahili ni lugha yetu, wapingao ni watumwa.
Umri wako ni mdogo, kinywa chako ni kizito. Za kigeni kwetu pigo, ni furushi lililo zito. Kiswahili si mzigo, tuwafunze na watoto. Nimependa usemavyo, Kiswahili lugha yetu.
Hicho ndicho tunachopaswa kuzingatia kakaangu. Usiache mbachao kwa msala upitao.
Upo sahihi mdogo wangu, nikutakie siku njema.
Tanzania, moyo wa ujasiri ni kuvipenda vya ndani, mila na desturi, kulinda utamaduni. Lugha yetu ni nzuri, inadumisha amani. Kwa mapana ya bahari, lugha yetu sio duni. Watanzania, na wasihi tupende lugha yetu ya Kiswahili.
Ninaacha ukasuku kuthamini ya Ulaya. Nilikuwa zumbukuku niliyekosa na haya. Niliyaacha ya huku nikayaona mabaya. Mlengajiwe kundini hajui limpataye.
Ndugu zangu, mpiga ngumi ukuta huumiza mkonowe. Tusijeleta matata tukapiga na mayowe. Tunu tulioipata tuithamini wenyewe. Kwa hakika nakipenda Kiswahili lugha yangu.
Jina langu Ramadhani Hemedi ndo baba yangu. Ninaupenda utani, ucheshi kwa walimwengu. Mbinu hufuata mwendo, tukijali Kiswahili. Tutengeneze mkondo mpaka nchi za mbali. Tusijenuka uvundo tukazani ni utuli. Tukipende Kiswahili, lugha yetu ya awali.
Naomba serikali kutukuza tamaduni, kukifanya Kiswahili lugha bora duniani. Mikakati yenye hali tusiwape wazabuni. Kiswahili kinatija kwa taifa Tanzania. Asanteni.
Sisi ni Waswahili na Kiswahili lugha yetu.